Hapa Kipotosh, mzee wa Mbeya. Bana, nakwaje?
Kwema kabisa.
Shwari?
Mungu mwema.
Sasa umependeza sana mzee wangu.
Nashukuru sana. Lakini pia tuna mwili wa nguo, kwa hiyo ni kitu ambacho na nili kinasaidia pia.
Ila watu wa Mbeya mnanifurahisha kama una mwili wa nguo.
Yani hapa naona joto, lakini kwa sababu mambo ya branding yani ama uko nayo tu.
Basi kuna mshikaji akaniambia, "Mbona kama Kipotosh kavaa koti la njano la Eliudi?"
Amna. Eliudi ni suti ambayo ni common, watu wanaijua. Ili hapa ni koti ambayo nimechukua, nachukuaga nguo pale kwa Vunja, kwa hiyo nikamtelemko kidogo, sio kwamba nimenunua.
Safi sana mzee wangu. Naona umekuja kuwasupport ndugu zako hapa leo. Wameandaa show yao hapa, watu wamejaa. Sio poa. Kipi cha tofauti ambacho umekiona kimebadilika tangu wewe utoke Cheka Tu mpaka sasa hivi hapa ambapo wanaendelea na show zao kama kama?
Kitu ambacho kimebadilika labda ni wachekeshaji wapya tu, tofauti na wale ambao tulikuwepo mwanzo. Ndio kitu ambacho naona kimebadilika. Kingine labda na hizo tour zao za kwenda mikoani ambazo wakati tupo zilikuwa zipo, na hivi nahisi ndio vitu ambavyo viwili nimeviona vimebadilika baada ya sisi kuondoka. Yeah.
Kwamba wachekeshaji wapya pamoja na kufanya hizo country tour ambazo wanazifanya.
Yeah.
Siku hizi comedy unalipia kumbe kiingilio ili uje ucheke uenjoy.
Yes. Sisi au watu?
Watu wanalipia yani kuja kuenjoy.
Hata zamani pia ilikuwa nalipia, kwa sababu hii ni biashara ambayo unaweza kumuuzia kila mtu, mtoto, yani hakuna ambaye hapendi kucheka. Yani hakuna mtu ambaye hapendi kucheka. Kwa hiyo ni biashara ambayo yani inauzika yani. Ya, kwa hiyo unaweza kuweka kiingilio cha aina yoyote madamu umetengeneza mipango mizuri, watu wakaja kuangalia show.
Nilikuwa napiga story na Nanga akaniambia kwamba siku hizi wachekeshaji wanaingiza pesa nyingi sana kuliko hata wasanii ambao tunaona kila siku wana perform na wanajulikana kwamba wanaimba vizuri au wanachana vizuri. Ni kweli hili kwamba wachekeshaji siku hizi mnapiga pesa nyingi sana kuliko hata wasanii wenyewe?
Sijajua yeye ametumia fact gani, lakini kwa upande wangu mimi nakataa, kwa sababu sisi tuna chanzo nahisi kama sio kimoja au viwili vya kuingiza mapato tofauti na wasanii. Wasanii wana show, lakini pia wana digital platform ambazo wanapata hela mara nyingi, wana YouTube ambao sisi pia unaweza kuwa nayo, lakini wao wana njia nyingi za kupata hela. Alafu wao wametengeneza misingi muda mrefu sana tofauti na kwetu. Kwa hiyo labda aliongea kwa ajili ya kuchangamsha game hiyo bado. Ya, wasanii wana hela kuliko sisi.
Kwa kumbe umekuja kuona kwamba kumbe wasanii wana hela kuliko makomedian.
Yes. Ila kwenye mataifa mengine wanakuwa wanachuana. Yeah, kwa sababu tayari comedy ilikuwepo. Kwa mfano sisi stand up comedy ni culture mpya. Kwa hiyo hata watu kuweka hela, wanaweka hela kidogo, yani kama waamini hivi. Kwa hiyo tunajipa miaka mingine mbele hivi ili mambo yakija kukaa sawa ndio tunaiona fedha. Lakini kwa sasa hivi labda utengeneze tu jina lako uanze kupata hela za mtandaoni, lakini sio kwenye mtu akawekeza.
Hapo hapo umesema kwamba kama watu hawaamini hivi. Unahisi kwa nini watu hawaamini kwenye kuweka hela kwa upande wa comedian ila wanaweka hela kwa upande wa watu wa muziki?
Mziki tayari kuna watu wamewaaminisha kwamba ni biashara. Unapowazungumzia wasanii mbalimbali ambao wamewekeza, unaona wasanii wengi sana wamewekeza kwenye upande wa biashara yao. Yani wamewaaminisha watu tayari kwamba bwana, hii sio tu kuimba, hii ni biashara. Na kuna watu wana hela zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo hicho, lakini comedy unaona kama ni kitu kipya ndio kinaanza kuibuka. Lakini baadaye huko baada ya miaka minne mitano itakuja kuwa noma zaidi, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo unaweza kutangaza biashara yako na mambo yakaenda. Yes.
Kuna clip moja niliona upo kwenye bodaboda afu ukaenda kwenye sehemu ya kuuza magari ukawa unaulizia gari. Bana hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Kwamba maskini ambapo unaamua tu kuushtua umaskini ili uonekane kama tajiri. Watu wanafanya hivyo kumbe, yani kushtua umaskini.
Lazima ufanye hata wewe pia ya siku moja moja unaweza kaenda sehemu ambayo unajua hauna hela ya hapo. Unatisha kwa sababu hakatazi. Nilienda kuulizia gari pale, niko kwenye pikipiki, wakaniambia bei zao, nikamwambia nitarudi. Kwa na wewe mwenyewe unaweza ukafanya hivyo. Sometimes umaskini wenyewe unashtuka, huyu jamaa amejipata nini? Yeah. Wewe una tabia ya kufanya hivyo. Nenda kwenye yadi za magari, vyovyote vile. Yeah, ushtue umaskini.
Msamiati nipiga naye story majuzi kati akaniambia kwamba Mbeya ni kama mbinguni, kila kitu kipo pale Mbeya. Nikasema jamani, Kipotoshi si huyo hapa, tuambie kuhusiana na Mbeya. Kitu gani cha tofauti kuhusiana na Mbeya? Maana tumeona watu wengi sana ambao wanatoka Mbeya, kila mtu anaisifia Mbeya. Idhani kama hata watu wengine wakiangalia mikoa ambayo inafanya vizuri wanaweza kusema kwamba Mbeya ni ndo kama tuseme kama wanaweza semaje ile capital city. Yaani watu wanaongea sana kuhusu Mbeya, nyinyi ambao mmetokea Mbeya.
Okay. Na ule ni mkoa ambao tumebarikiwa kwanza, na ndio mkoa ambao unaongoza kuwa na makanisa mengi sana. Lakini pia tuna sifa nyingi. Mojawapo ya sifa ya Wanyakyusa, watu wa Mbeya wana hofu ya Mungu. Ya, kwa hiyo ni rahisi sana kuona kama tunatoboa kwa sababu tuna hofu kwanza ya Mungu. Sijui mikoa mingine, lakini sisi Ukiangalia ndo mkoa ambao unaongoza kuwa na makanisa mengi Tanzania. Hiyo ni research ambayo ilifanyika hivi karibuni. Ya, lakini pia unaweza kaona sehemu nyingi nyingi sana tupo pia watu wa Mbeya, unaweza kaangalia kwenye utangazaji, kwenye comedy, kwenye mziki, sijui kwenye mpira, kwenye elimu, huko mawakili, yani kila sehemu wapo wapo. Ndio maana unaweza kaona kila mtu anakuwa proud na mkoa wake. Ya, lakini ni watu wachache ambao wameaminisha bwana. Unajua zamani watu walikuwa hawako proud sana. Kwa hiyo big up sana kwa Mwaisa pia. Na hisi ndio mtu aliyechangia zaidi sasa hivi kuona kila mtu anajiita Mwaisa baada ya kuona yeye Mwaisa ameamua. Yaani ameona kama ni sehemu ya maisha yake. Yes.
Tumeshajua sifa za wanaume wa Mbeya. Hebu kwa kuwa ni mtu ambaye unatokea Mbeya, tuambie sifa ya mwanamke wa Mbeya yukoje?
Ni hivyo tu, ni wacha Mungu. Yaani wanawake wa Mbeya wengi ni wacha Mungu. Yaani wanyenyekevu, mimi sijaoa, kwa hiyo sijajua labda sifa zao za ndani ya ndoa huko. Hizo nitakuja kutaja baadaye, lakini hizi ambazo naziona kwa experience yangu ya hapa napopita huku na huku nachukua mademu hapa na hapa, hizo ni watu poa tu, yani hawana noma. Hiyo nawapa mashavu wanawake wa Mbeya. Yes, wako vizuri sana. Jaribu kudate na mwanamke wa Mbeya alafu utakuja kuniambia.
Wako vizuri kwenye nini?
Kwenye tabia in general, lakini kwenye kuvaa pia, yani wanajipenda kwa kifupi. Miili yao yani ni wasafi miili, yani ni watu ambao wako vizuri, ukiwaangalia mwenyewe unatamani. Yes.
Kwamba yaani wanawake wa Mbeya ni wasafi kuliko wanawake wa sehemu zingine yote, kipotoshi.
Sijajua, yani mimi nikiwaona sasa ni watu ambao wanajikubali. Yeah, hiyo ndio sifa yani ambao naionaga yani kwa nje. Wasanii wengi wako hapa. Unaweza kama mfano ukawaangalia wanavyofanya. Yes.
Hivi karibuni kulikuwa kuna kumezuka mitandaoni kwamba wanawake wa Bongo ni wakali kuliko hata wanawake wa Kenya. Wewe unaonaje hili mzee wangu?
Sijajua anatumia fact gani, lakini mimi Kenya sijai kwenda, kwa hiyo sijui wanawake wao wakoje. Lakini kuna sehemu ambazo naangalia kwenye TV wako vizuri, lakini kwa Tanzania pia sisi, mimi binafsi Tanzania nimelizika nao. Hao ambao wamefanya tafiti zao sijajua wametumia tafiti gani kuona kwamba Kenya wametuzidi sisi. Tunakubali kwa sababu kama una kama wanasema kama una usibishe, kama
Hujafanya research.
hujafanya research. Yes. Kwa mimi nakubali kwa sababu mimi sijafanya research yoyote.
Basi nakubali sana mzee wangu. Naona joto ushaanza kuchemka na koti letu hili.
Shukrani sana bro. Yeah, hatari sana huku nyeusi tena hizi fashion nitakuja kutuua.